Utaanza utajiuliza ni kwa nini huwa lazima Mungu anapenda maombi matakatifu. Kwanza unajitakasa, ukishajitakasa then unaomba msamaha, then from there unaanza kuomba. Maombi lazima yani yatoke from a clean place, from a clean place. Ndio maana lazima tujitakase, you cleanse yourself first, then unaomba msamaha. Huwezi kuomba msamaha kama hujajitakasa. Right? Ni kama kuosha mtungi nje na ndani ni chafu. Right? So you clean yourself, nafsi, roho na mwili, then unaomba msamaha. Alafu sasa from there ni vita, usipoteze muda. So leo tumesema tunapiga roho ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa bibi ya Ahabu, lakini ametumiwa mpaka utampata kwa ufunuo, utampata yani yeye yani alikuwa kwa damu na nyama, lakini I feel like alikuwa ni ule malkia wa mbingu, alikuwa amekaa ndani yake. Kumbuka Biblia inasema kitabu cha Efeso chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Inasema nanyi mlikuwa wafu katika dhambi zenu na njia na dhambi mlizozitenda kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata yule mkuu mwenye uwezo wa anga, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Yaani shetani ana uwezo wa anga, ni roho. So nahisi alikuwa ameingia ndani ya huyu Yezebeli in blood and flesh, akamwingia kuwa na mcontrol. So ile roho huwaga inakupush into something. Nikisema Yezebeli simaanishi eti ilikuwa inatumia mwanamke peke yake. Pia kuna wanawake, kuna wanaume wanaweza ingiliwa na hiyo hiyo roho ya Yezebeli, na kazi yake ni kucontrol. They'll push you to something, they'll prompt you to something. Utende kitu, ufanye kitu. Ni roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Kitabu cha Ufunuo, utampata kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo chapter 2 verse 20 inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitaye nabii mke, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Unaona? Kazi yake ni kutumia, anapotosha watu, anawaingia watu anawapotosha, anaambia ni kufundisha watumishi wangu, anajiita nabii mke. Lakini hapa Biblia ni kitabu cha kiroho zaidi. Ni kitabu cha kiroho zaidi. Sasa nirudishe nyuma kidogo naonyeshe Yezebeli alikuwa nani. Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, First Kings chapter 21 mstari wa 25 inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu, alijiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Unaona, Ufunuo tunasema ni Ufunuo tumeona kwa nini Yezebeli anawachochea watu wa Mungu watende maovu. Hapa tunaona Ahabu alikuwa mfalme in blood and flesh, lakini Yezebeli alimchochea Ahabu akatenda maovu. Kazi yake ni kuchochea, yaani na kuingia roho na kuingia. Ndio maana Biblia inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, akamwingia. So anything that you see that is not godly, there's a spirit that is prompting you to do something. Kuna roho imekuingia. Kuna roho imekuingia ufanye kitu. So vita zetu ni kupinga ile nguvu kwa mamlaka, ni kupinga ile nguvu kwa mamlaka. Na wakati mwingine si lazima kuvunja, kubomoa, kukaa kwa utakatifu tu na kujitakasa kila mara na kuomba msamaha. Kumbuka Biblia inasema tukisema tuna dhambi tutakuwa tunajidanganya. So ukitembea unaweza sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Pole pole tu you can whisper, unaweza sema hata kimoyomoyo, Mungu anasikia. So ile roho inatumwa, inakuprompt kwa kitu. Alafu ukishaifanya inakuondokea. Inakuacha sasa majuto ya kupate. Ndio maana baba akiwa mchawi ni rahisi kumua mwanawe, maana si anayetenda kazi tena. Kumbuka ni roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Anakuwa mwana wa kuasi, kuna roho inatenda kazi ndani yake. Kuna watu naona wanaishi lakini kwenye miili yao hawapo, walishaingiwa na roho ya Yezebeli, wanatenda maovu ajabu, wanatenda maovu. Kwa mfano anaitwa Alex. Kwa mfano nitumie jina langu, naitwa Alex, lakini Alex wa asili walishamtoa, wakaleta roho ndani. Kumbuka Biblia inasemaje? Mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. So kuna watu naona anatembea ni mtu kabisa, ni mtu, lakini kuna roho ndani yake. Na huyo mtu ambaye amejazwa na hiyo roho, assuming ya Yezebeli, anaweza kuwa ndo mchumba wako, anaweza kuwa ndio bibi yako. Ile roho inaweza kumwingia yoyote, Ikamprompt kwa vitu ambazo sizo, alafu baadaye inamtoka, alafu anabaki na majuto. Biblia inasema Yohana alikuja kwa nguvu na roho ya Eliya. So kuna mtu anaweza kuja kwa nguvu na roho ya Yezebeli, anakuprompt to something. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa chapter 21 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo. Hapa ni Yezebeli alimprompt bwanake achukue shamba ya Naboth. Bwanake alikuwa anaipenda, ilikuwa karibu na kasri la mfalme. Mfalme akamfuata Naboth pale, Naboth akakataa, akasema siwezi kupatia urithi wa baba yangu. Lakini Yezebeli pale akafanya nini? Akamuua, akapanga mkakati, akapanga mkakati. Yaani kazi yake ni kupanga vitu, yani kupanga vitu ndio kazi yake. Kwa Old Testament alikuwa kwa damu na nyama, lakini kwa New Testament ni roho, anatenda kazi. Ndio huyo utampata anaitwa nani? Malkia wa mbingu, ni kama malkia wa mbingu. Ukienda Efeso kuna mahali anaitwa kama Diana. Ehe, na kuna siku hizi kuna makanisa wanamwabudu, wamemchonga sanamu, wanamvaa kwenye shingo. Ndio huyo huyo Yezebeli anayetawala, malkia wa mbingu, ndio huyo huyo watu wanamsujudia. Utasikia mahali unasema oh, anaitwa Queen Mother, anaitwa Queen Mother. Kuna mahali anaitwa Mami Water, kuna mahali anaitwa Mother Earth. Ndio huyo huyo Yezebeli ambaye ndio roho anayetenda kazi ndani, anaingia watu. So Wafalme wa Kwanza chapter 21 kuanzia mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga. Aha, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mzabibu lililo zuri zaidi. Anamwambia mfalme, anamfuata mfalme ana heshima, Ahabu anamfuata akamwambia, bwana, nipatie shamba bwana, nilifanya la mboga, na mimi nitakupatia shamba lingine, nipatie urithi. Kumbuka anatumiwa na hajui huyu Ahabu anatumiwa. Kuna mtu anaweza kufuata, habari yako kaka madada, naomba tuwe kwenye mahusiano nami maisha yako nitayabadilisha. Wewe unaingia kichwa kichwa, kumbe unaingia kwa mtu ambaye ashajazwa na roho fulani, anataka kukuharibia maisha. Ehe. Jamaa akamwambia nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Mstari wa tatu nasema Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji lako. Ushike sana jina la ulicho nacho, yani tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho. Huyu jamaa akasema Bwana na apishe mbali, Bwana na apishe mbali, nikupe vipi nyota yangu kupitia mahusiano? Bwana na apishe mbali, nikupe vipi nafsi yangu ifunge kupitia mahusiano haya? Bwana na apishe mbali. Anakuja na mpango mzuri, wana ulimi mzuri. Jamaa akitaka kukuchumbia, jamaa anakuja na mdomo mzuri sana, anakuambia baby, you know I love you so much, I love you so much, I want you to just stay at home. Acha kufanya kazi, nataka ukae nyumbani, ile biashara yako naomba uifunge, na kipato. Kumbe jamaa amejazwa na roho ya Yezebeli. Unashangaa baby, baada ya kupata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, baby anabadilika, hakupi pesa tena, mahitaji ya nyumbani hayataki, amejazwa na roho fulani. Amekuja kwa njia moja, inafaa msambaratishe kwa njia saba, apishe mbali, apishe mbali. Kuna watu wanataka kuingia kwa mahusiano na wewe sababu ya nyota yako, wafaidi na nyota yako. Wanaona wale watu, kumbuka kuna watu wana roho ndani, wanaona nyota ya huyu dada ni nzito, nyota ya huyu mume, ya huyu kijana ni nzito, yaani ina uzito, atafanikiwa, anatumia macho rohoni. Kumbuka wachawi wanaona, na kuna wengine sio wachawi, lakini ndani yao kuna roho fulani, kuna roho fulani ya babu mchawi iko ndani yake. So ule babu ndiye anaona ile kupitia macho huyu ambao unaenda kuchumbiana naye, ila we hujui amejazwa na roho ya Yezebeli, anakuja anakucontrol. Pita njia hii, anakupeleka njia mbaya. Pita njia hii, anakupeleka njia mbaya. Nyota yako pale inapotea. Bwana na apishe mbali, Bwana na apishe mbali. Ndio maana kati ya maombi yako yote jifunze kuomba maombi, maombi ya kuomba Mungu akutangulie. Unaona? Na sisi tunasema usiombe useme kama nilivyosema, unasema katika jina la Yesu Kristo na amuru kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, uwepo wa Mungu ukae mbele yangu, ama natuma malaika afanikishe njia yangu. Unaona?
Natuma malaika afanikishe njia. Useme, oh Baba, oh Baba, shuka Baba ukakae mbele yangu ya njia zangu. Oh Baba, shuka Baba. Wewe ndio Mungu kwenye dunia. Kwani hamjui ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai? Ni kuvaa mamlaka kwa jina la Yesu, alafu unatuma, unaanza kutuma. Unaanza kutuma, alafu unafungua macho ya kuona fursa, like spirit of discernment ikae kwako. Unaona fursa kila mahali, ya biashara unaiona, ya ndoa unaiona, ya kazi unaiona, unajifunza wewe mwenyewe. Kuna kamtu kanataka kuletwa, kakona roho ya Yezebeli, atakuja kucontrol, apasuke vipande vipande. Ndio maana Biblia inasema nitakutangulia, nimesawazisha milima. Yaani Mungu amekutangulia, amesawazisha milima. So unapokuwa unaomba unasema katika jina la Yesu Kristo, natuma moto kwenye njia zangu za mafanikio, isawazishe kila milima, isawazishe kila mabaya, isawazishe kila magumu. Unaona? Unatuma, yani wewe unatuma moto. Alafu wewe ni mwana wa mfalme, unakuja polepole tu pale, unamiliki gari hapa, unamiliki ndoa, unamiliki amani. Hakuna wa kushindana na wewe, hayupo, na hata hajazaliwa bado, hayupo. Wewe ndio mkono wa Mungu kwenye dunia. Hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Unajitakasa, unaomba msamaha, alafu unavaa mamlaka, ni kubomoa, kubomoa mpaka kwenye misingi. Akamwambia, Bwana na apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Mstari unasema, basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito sana, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth. Akasema, mstari anasema, lakini Yezebeli, sasa Yezebeli anaingia hapa. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Anamwambia, baby, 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 mbona umekasirika? Wewe ndio mfalme bana, mbona usile chakula? Baby, baby. Ogopa sana wanawake kama hawa. Wanawake wakushawishi utende mabaya. Mwanamke ana upako mara mbili, ana upako mara mbili, ana upako mara mbili. Yani pakitokea tu mwanamke wa Mungu akianza kufyeka, kuvunja, kuharibu, yani mbingu inasimama inamsikiza. Sisemi wanaume hatuna nguvu, tuna nguvu, lakini wanawake wana upako mara mbili. Akienda kimimina moyo wake kwa Mungu. Na ukipata kama mwanamke kachawi kana roga ajabu, kana puruka. Ndio maana unasikia kuna queen mothers ni wanawake. Ndio maana palitokea malkia wa mbingu, pakatokea malkia wa mbingu. Mwanamke ni kanatenda kazi, kanatenda kazi, kanatenda kazi kabaya sana, kanapuruka na uteo usiku, kana ruka ruka usiku, yani kana nguvu kale ka mwanamke. Akamwambia, hey baby, baby, mbona baby? Oh darling, mbona uko hivyo baby? Eh? Wewe ni mfalme, mbona uso wako umekasirika? Mbona usile chakula? Mstari wa 6 unasema akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth, nikamwambia anipe shamba lake la mzabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mzabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba. Naboth akasema, akajibu, sitakupa shamba. Mstari wa 7 unasema Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la Naboth. Na kana uhakika utashangaa kwa nini Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Sisemi uache wanaume, Kuna kifungu nasema mwanamke au mwanamume aliye mchawi ama anayefuga pepo lazima atauliwa, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. So pia wanaume wanawatandika, maana wapo wachawi. Lakini kwa nini usiache mwanamke mchawi akaishi? Kwenye ulimwengu wa roho, roho ya Yezebeli ama ule malkia wa mbingu anaweza kumwingia mwanaume. Ndio maana nashangaa wanaume wengi baadhi yao ni gay, mapasta wengi baadhi yao ni gays, ila hauwajui wewe kwa sababu bado umefungwa, umepofushwa fikra. Mimi nikimwangalia hivi najua huyu hayupo, ameshavaliwa na kitu fulani, ni wa kupasuliwa huyu, ni wa kufyekwa, huyu ni mwana wa kuasi, huyu ni joka, mwana wa joka. Unashangaa kapasa kameanza vizuri, kidogo kidogo kamekuwa gay. Kapasa kameanza vizuri, kamejificha kwa ndoa, kana bibi na watoto, lakini kumbe yeye pia ni bibi ya mtu, kamejazwa na roho ya Yezebeli. Yezebeli akasema, sasa mimi nitakupa shamba, nitakupa hilo shamba. Ukiruka mstari wa 8 nasema akaanza kupiga ile mikakati sasa, akaanza kutengeneza mikakati. Na Yezebeli kana hasira, kuna wakati alipiga makuhani wote, makuhani wa Mungu akawachinjilia mbali. Kuna wakati alimfukuza Elia Mtishbi, baada ya Elia kupiga wale manabii wake akamfukuza Elia.
Mstari wa 8 anasema, basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Kakaanza sasa, she's very treacherous. Akaandika yani barua. Kitambo ulikuwa ukiandika barua na jina la mfalme, ile barua inakuwa na nguvu. Akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa katika pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamketishe Naboth juu mbele ya watu, mkamketishe watu wawili, watu walaghai. Unaona? Watu walaghai. Kuna Biblia na kuna Biblia zingine zinasema watu wasio na maana, watu walaghai. Kanatumia watu walaghai, ndio maana roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. So ametafuta wanawake wa kuasi baadhi, akasema watu walaghai. Akasema watu walaghai waende wafanye nini? Wamshuhudie Naboth uongo. Akasema watu walaghai, akatafuta wale, akaandika, baada ya kuandika nyaraka akatafuta wale watu kumshuhudia, wamshtaki na wamshuhudie uongo. Akamwambia amemtukana Mungu na mfalme, kisha wamchukue nje wampige kwa mawe. Kakaanza kupiga mikakati. Aka kajamani hatari mno, aka kadada ni hatari mno. So hiyo roho inafaa unaitandika vile inavyofaa, unaipiga vile inavyofaa. Na njia rahisi ya kushinda ni kuwatandika wafalme wa rohoni, ni kuwatandika. Yaani wewe kwenye vita zako, fyeka wakuu, piga na madhabahu yao. Fyeka wakuu, piga na madhabahu zao. Sijui kama unanielewa. Unamtandika kama roho ya Yezebeli unaikamata. Afadhali uanguke na mkuu mmoja, yani umtandike mkuu mmoja mmoja tu hivi, awasimulie wenzao. Unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo katika jina la Yesu. Na kukamata ewe roho ya Yezebeli mkuu, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pepo mkuu unayetawala afya, na kufunga. Unaanza kumtandika, unaanza kumvunja. Si ni ufalme mmoja wale? Anawasimulia wanza sema, aya, usipeleke jina ya mtu huyu, usilete jina ya mtu huyu kwenye madhabahu hii. Anatuharibu, anatuvunja, anatupasua. Wafalme wa pili 2 Kings 9, chapter 9 verse 30, Yezebeli aliwachinjilia mbali makuhani wa Mungu. Inasema 30, no, hapo 30 inasema 2 Kings 9:30 ni vile Yezebeli aliuliwa kikatili. Aliuliwa na jamaa moja anaitwa nani? Anaitwa huyu jamaa anaitwa Yehu. Yehu alipakwa mafuta na Elia. Alipakwa mafuta na Elia, akaenda akamchinjilia mbali. Akamchinja Yezebeli. Utasoma kwa wakati wako, naomba niruke kifungu lakini acha nisomee. Hata Yehu alipofika Yezreel, Yezebeli akapata habari Yehu alikuwa anataka kumua Yezebeli. Yezebeli alipopata habari akatia wanja machoni pake. Unamuelewa? Very treacherous. Anajipamba, amekaa kwenye kasri la mfalme anajipamba. Amesikia Yehu anakuja. Kadem kanaanza kujipamba, akapamba kichwa chake, akapamba pia kichwa chake. Aha, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani iwe Zimri? Yehu ni mwana wa Zimri, mwenye kumuua bwana wake. Akainua uso wake kuelekea dirishani akasema, aliye upande wangu ni nani? Huyu ni Yehu anasema hivyo, aliye upande wangu ni nani? Akaona matoashi. Alipoona matoashi wajenzi, yani alipoona matoashi wawili akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, wakamtupa wakadada chini, kakachawi kakatupwa chini na Yehu. Yehu alikomanda watupwe chini. So pia sisi kwenye ulimwengu wa roho nataka tuwapigilie chini katika jina la Yesu Kristo hao wakuu wa kina Yezebeli. Anaweza kuwa Yezebeli amekuja kwa njia ya mauti. Unaona? Another way of controlling someone, unakuja kwa njia ya mauti, anakucontrol. Mauti sio lazima ufe. Mauti inaweza kuwa ni biashara yako inaanguka, inaweza kuwa ni ndoa haina amani, yani imejazwa na kitu fulani imekuingia lakini hujui. Yezebeli ambaye ni roho, ni spirit, anaweza geuka kwa kila kitu. Ndio maana Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Yaani malaika kwenye ulimwengu wa roho anaweza geuka akakuwa upepo.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu pia unaweza geuka kwenye ulimwengu wa roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, wafanya malaika zako kama miale ya moto na watumishi wako katika jina la, nageuka na kuwa upepo na wapeperusha adui zangu. Yaani kwenye ulimwengu wa roho wanapeperuka. Kumbuka Biblia inasema huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. There is no limitation kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza sema nageuka na kuwa moto na wafuata majasusi ya mbinguni. Unajiuliza maswali, kwani mimi ndo wakuteseka? Mimi ndo kuumiwa? Mimi ndo kuumia? Mimi ndo kudharauliwa? Ni kipi kinawapa wale nguvu kuniattack mimi? Ni kipi kinawapa wale nguvu? Ama ni furaha gani walionayo mimi kuwa fukara? Ama ni furaha gani alionayo yule mchawi mimi kuharibikiwa na maisha? Alafu naingia kwenye ulimwengu wa roho. Unawafuata, unawafuata. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Unawafuata, unapatana nao huko, unawapatana nao. Watainuka ndio, lakini mwenye haki akianguka mara saba anainuka tena. Watakupiga ndio, watajaribu kupigana nawe, lakini wewe ni mshindi zaidi ya mshindi. Pigana nao. Kwa taarifa yako, mimi nimeletwa kwa wakati kama huu. Mchawi na msaga vipande vipande na mpasua. Nataka pia ukue hivyo, mtu wa vita. Mchawi aende katikati ya makaburi, kwenye madhabahu zao, watoe kafara zao, eti wewe uharibikiwe. Hiyo si asili ya Mungu. Mungu anapenda watu wake wapigane, anafurahi. Anafurahi akiona watoto wake wanapigana. Baadhi ya vitu ambazo Mungu alituumbia ni kuteka nyara dunia, kuileta kwenye utawala wa damu ya mwanakondoo. Na sisi sasa ndo wale wanajeshi wa Mungu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe kama askari wa Yesu asiyetahayarika. Na sisi pia ni maaskari wasiotahayarika, yani wasioogopa. Yehu of course hapa akampigilia mbali kale kamama, akampiga. Sasa sisi ndio Jehu wa leo. Unaweza kuomba kabisa, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu, na kama vile Yehu alivyoamuru Yezebeli aangushe chini, nami nageuka na kuwa Yehu katika jina la Yesu, namwangusha Yezebeli wa maisha yangu, anaye control ndoa, anaye control biashara, anayezuia ndoa, anayezuia kazi, ninakuponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondopondo, kutoka mbinguni Bwana ataachilia. Na kuponda unayeshindana na maisha yangu, na kuvunja vunja unayeshindana na biashara, na kupasua unayeshindana na afya, na kufyeka. Yani unaomba hivyo, yani unapiga kifungo hapa, unatandika kulia, ni hapa, ni hapa. Ukisoma kitabu cha Yeremia 44, Yeremia 44 mstari wa 19, huyo yoyo malkia wa mbingu ndio huyo Yezebeli. Kuna mahali ukisoma kwa New Testament anaitwa Artemi wa Efeso, mungu mke, Artemi wa Efeso, mungu mke. So Yeremia anasema nao wanawake wakasema, tulimfukizia ubani na kumiminia kinywaji malkia wa mbinguni. Tulifanya hivyo kwa kibali cha waume zetu. Tena tulimtengenezea mikate yenye sura yake. Yaani hapa tulifanya hivyo, nataka uelewe kitu, roho ya Yezebeli inavyotenda kazi. Nitarudia. Yeremia 44 mstari wa 19 inasema, nao wanawake wakasema, tulimfukizia ubani na kummiminia kinywaji malkia wa mbinguni. Hatuna shida na hiyo. Tulifanya hivyo kwa kibali cha waume zetu. Yaani palitokea kadada, si roho ya Yezebeli imemwingia, akamfata mme wake, akamwambia, baby, naomba ruhusa na kusii leo baby, niende angalau nikamiminie ubani yule malkia wa mbingu, nikamiminie kinywaji malkia wa mbingu, nikamfukizie ubani. Alafu bwana akasema sawa baby, haya baby, baby nenda, baby nenda. Yaani kaenda kumshurutisha baby wake, yani maneno fulani matamu. Yezebeli anafanya kazi hivyo. Unafaa unamnyamazisha, unamnyamazisha kinywa cha mchawi. Inaweza kuwa mtu si mchawi, lakini ndani yake kuna roho ya kukushurutisha ufanye kitu fulani. Anakuambia baby, nakuomba tafadhali, nakuomba tafadhali baby, baby, ile biashara ina faida ndio, lakini acha ile biashara, mimi ndio mume, I'll take care of you. Unashangaa unafunga maduka yako, Bwana anabadilika, anakuambia nakuomba, nakuomba, ile kanisa ya kupasua pasua, ile kanisa ya kufyeka fyeka, achana nayo, achana nayo baby.
Unaacha hiyo kanisa, alafu vita na kuinukia, unamkumbuka Yesu alisema kupigana kwetu, unakumbuka imeandikwa kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Wewe unaacha kupiga wafalme, unaenda pale Allahu Akbar, Allahu Akbar, itakula kwako. Itakula kwako kwa kuwa baby amekwambia. Alafu ukimwambia bibi, basi bibi wewe ni Muislamu na kuomba basi bibi kama unanipenda basi kuwa Mkristo. Anasema wewe kama unanipenda mimi wewe wacha tukuslimu nikupatia 40 za mtume. Utakula 40 za mtume itakuwa mbaya kwako. Anyway, sasa wanasema tulikuwa tunamfukizia ubani. Yeah? Tunamfukizia ubani. Solomon pia alipotoshwa na wanawake. Alipotoshwa na wanawake, roho ziliwaingia wale wanawake. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza chapter 11 verse 4 inasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wakweze wakamgeuza moyo wake, wanawake wake, bibi zake wakamgeuza moyo wake kufuata miungu mengine, na moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kwa moyo wake kama ilivyokuwa kwa moyo wa babake Daudi. Ukisoma bado 11 hiyo Wafalme mstari wa 5 inasema watano nasema kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreth, mungu mke, mungu wa kike wa Wasidon, na Mikamu, chukizo la Waamoni. Unanielewa? Wale wanawake walipofunga naye ndoa, alikuwa na wanawake wengi, wakamconvince. Kumbuka roho ya Yezebeli ni kukuconvince ufanye kitu fulani, kukuconvince ufanye kitu fulani. So kazi yetu hapa ni kupigana nazo sasa, kuzipigana, yani kukaa ni kama jasusi la mbinguni, kupasua, ni kufyeka, ni kuvunja vunja vipande vipande. Tuliona mali ya Yezebeli pia alipiga manabii wa Mungu. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 4 nasema, maana Yezebeli alipokuwa akiwaangamiza manabii wa Bwana, palikuwa na mtumishi fulani anafanya kazi kwa kasri la Ahabu, anaitwa Obadia. Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 pangoni, akiwalisha mkate na maji. Hapa Yezebeli alikuwa anapiga, ndio maana Elia Mtishbi akaanza kuomba. Elia Mtishbi akaanza kuomba. Mungu akamwambia, anamwambia Mungu, oh Mungu Baba wa Israeli, angalia amewaua manabii, ameua manabii. Mungu akamwambia, kuna manabii 700 ambao bado wajapiga magoti yao kwa shetani. So Obadia akaficha manabii wa Mungu. Yezebeli alikuwa anawaua. Jamaa, she doesn't like competition. Huyo roho hapendi competition. Ndio maana sasa ikakufuata kabibi akakwambia, naomba uwe Muislamu. Naomba sasa tuende kwa ile kanisa fulani, kanisa zuri. Yule pastor huwa anamwagia watu maji. Yule pastor, baby baby, nilienda pale nikapona, alinimwagia maji, maji ya upako yale. Akanipatia yai, ile yai nikalikaranga, baby pia ulikula yai. Unaona? Baby sasa nimepona. Baby nimepona. Utachemsha, utachemsha, utachemsha. Miujiza ni kwa damu ya mwanakondoo na katika jina la Yesu Kristo. Unakaa tu mahali pako pasiri, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, nchi nimepewa mimi kama mwanadamu. Navaa mamlaka sasa, navunja anayezuia ndoa, napasua kila laana ya familia kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Aliyefunga nafsi yangu na kufyeka, aliyefunga roho pasuka, aliyefunga mwili wangu vunja vipande vipande, maana imeandikwa mwizi ajili ya kuiba, kuua na kuharibu na kushambulia. Uliyekuja kuua biashara yangu na kuvunja vunja, uliyekuja kuiba nyota na kufyeka. Unaomba hivyo, ni mamlaka. Usiende ukapakwa mafuta ya upako maisha yakawa mabaya. Ni kushindana nao. Kwanza furahi unapokuwa na watu wengi wa kushindana na wewe, maana hapo ndo kuna mafanikio makubwa. Unajua nyota yangu, kumbe nina nyota mimi, kumbe na nyota yangu ni kubwa. Kumbe nyota yangu ni kubwa. Ukisoma kitabu cha Yakobo chapter 1, Yakobo 1 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4, anasema ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Furahi unapoona kuna kamchawi kwa familia kanajaribu kupigana naye, usibishane naye. We furahi tu, furahi tu, ila kwenye ulimwengu wa roho bomoa. Piga dakika tatu, dakika tatu hata dakika 3 ni mingi kupiga mchawi. Mengine anza kufungulisha baraka zako. Kufyeka mchawi ni rahisi than kufungulisha baraka zako, maana ulishabarikiwa wewe. Ulishabarikiwa wewe. Na atukuzwe Mungu Baba, Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Ulishabarikiwa, lakini sasa kuna yule anayezuia.
Kwa kuwa ile siri ya kuasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye mpaka atakapoondolewa. Kuna mtu anazuia baraka zako. Ndio maana maombi ya Danieli yalizuiliwa kwenye ulimwengu wa roho na mkuu, the Prince of Persia, mkuu wa Wajemi. Ukiwatandika wale wafalme, ukimfyeka vizuri, anaachia. Obadia akakuwa anaficha makuhani wa Mungu, akakuwa anaficha makuhani wa Mungu mpaka tokea moja Eliya Mtishbi akasema, leo nataka kwenda kwa mfalme, leo naenda kwa mfalme. Obadia akaanza kumwambia, Wafalme wa Kwanza mstari 18, chapter 18 verse 13. Je, bwana wangu hakukuambia yale yaliyofanya Yezebeli alipoua manabii wa Bwana? Anaogopa, Obadia anaogopa. So kuna watumishi wawili. Kuna watumishi ambao wanaogopa, kuna wengine wamefichwa kwenye mapango. Ile ni watumishi wa Mungu wamefichwa kwenye mapango, wanaogopa vita. Lakini sasa kuna kama wewe sasa, Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, unazuka. Biblia inasema mgeni Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi alizuka. Kuna wewe sasa Kenneth, kuna wewe Yvonne, mgeni wa Gileadi, mgeni wa nchi, umezuka sasa. Umezuka mbele za mfalme. Unaombea mfalme, wewe ndio mtaabishaji wa maisha yangu. Ewe mfalme wa anga, ewe mkuu, enyi pepo wachafu, nyinyi ndio wataabishaji wa maisha yangu. Leo tunazipanga. Leo tunazipanga. Wewe pale, mimi mwana wa Mungu hapa. Kichwa pa! Mwana wa shetani anapasuka pasuka, anasujudu Allahu Akbar. Anasema nimekoma, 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 nimekoma kushika masihi wa Bwana, nimekoma kumtumia majini, nimekoma kumtumia mizimu. Lazima kome. Ndio maana Daudi alipokuwa anapigana na Goliathi alikimbia mbele. Biblia inasema alikimbia mbele akimfuata. Sisi ni majasiri kama simba. Biblia inasema mwenye haki ni majasiri kama simba na waovu ukimbia pasipo kukimbizwa. Unawafuata, ni kuwafuata. Daudi ametoka Ziklag, amepata watu wamefukuzwa, amepata watu wametekwa nyara. Akavaa tu haivera, akaenda akaomba, akafunga kitambaa, akaomba, akasema tu maneno machache tu, Baba, niwafuate? Nitawapata, nitarudisha vyote. Mungu akamwambia hakika wafuate, utawapata nawe utarudisha vyote. Na sisi tunawafuata waiba nyota, tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho. Tunawaambia pisha mbali, achia nyota yangu, pisha mbali, achia uzao wangu, pisha mbali, achia biashara yangu. Sijaombwa kupata hasara. Mimi ni mfalme, mimi ni mwana wa mfalme katika jina la Yesu Kristo. Yaani aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Wewe kwenye ulimwengu unashindana na masihi wa Bwana. Mimi ni chombo kipya kikali chenye meno mengi, nitafikicha vilima, nitavunja vunja vilima, zitakuwa kama makapi. Unaanza kuwavunja, unaanza kuwapasua, unasema katika jina la Yesu Kristo, mimi ni nguzo ya shaba kwa mamlaka ya damu na kondoo, niko na kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi na kushambulia. Ewe mkuu wa anga unayezuia ndoa, na kushambulia. Ewe roho ya Yezebeli unayezuia maisha yangu, na kufyeka na kuvunja, unapigana nao, pasua vipande vipande. Eliya Mtishbi akazuka pale, akazuka, akamnyamazisha Ahabu, akamwambia wewe ndo mtaabishaji wa Israeli, wewe ndo mtaabishaji. Sasa nikusanyie manabii, nikusanyie manabii. Yezebeli alikuwa anakula na manabii, manabii wa Baali, ana kundi lake. Wafalme wa Kwanza chapter 18 mstari wa 19. Basi sasa tuma watu unikusanyie Israeli wote. Hapa nani nasema? Eliya Mtishbi anasema basi sasa tuma watu unikusanyie Israeli wote kwenye mlima Karmeli, na manabii wa Baali 450 na manabii wa Ashera 400 wakulao mezani pa Yezebeli. Yaani nikusanyie all those guys, all those guys. Ndio maana Biblia inasema Yezebeli na wote walioshiriki nao watawekwa kwenye kitanda cha machungu. Watawekwa kwenye kitanda cha machungu. So sisi unapoingia kwenye maombi, kama ni ndoa, ibebe jinsi ilivyo. Unasema ndoa yangu imepigwa vita sana. Kama ni maisha, ibebe jinsi ilivyo. Unasema sasa leo hii ndio naiombea sasa. Maisha yamepigwa vita. Kama ni roho fukara, ibebe jinsi ilivyo tu. Unaanza kupasua sasa hapo, unaanza kufyeka. Ukitaka kujua shida ambayo inakufuata wewe, angalia maisha yako kwa undani, angalia maisha ya mamako, angalia maisha ya babako, angalia maisha ya familia. Utapick 1 2 3, alafu unaibeba jinsi ilivyo. Marko 4 mstari wa 36 nasema Yesu alipomaliza kuongea na makutano, wakaacha makutano, wakamchukua Yesu vile vile jinsi alivyo. Right? Wakapanda naye kwa mashua, alafu mashua mengine akamfuata. Yaani walipomchukua Yesu, Yesu ndio neno, alifanyika lile neno lilifanyika kuwa mwili. Wakamchukua Yesu jinsi alivyo, wakamweka kwenye mashua.
Wewe pia unachukua shida yako. Kama ni ndoa unaichukua hivi, unasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayepiga ndoa yangu vita, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu ya kuzuia ndoa ninaipasua vipande vipande, mikataba ya kuzuia ndoa ninaipasua vipande vipande, kila roho aliyetumwa, kila joka, kila mizimu iliyotumwa kuzuia ndoa ninaivunja. Unamalizana nayo, unachukua ingine, unapasua hivyo hivyo, unamalizana nayo, unachukua next. Wanakuja wachawi, fyeka, wanakuja waku, unawaponda, unawavunja vunja vipande vipande. Biblia inasema kuna wakati wa kutupa mawe na kuna wakati wa kukusanya mawe. Ehe. Kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kukataa kukumbatia. Aha, tushapitwa na wakati wa kukumbatia. Tumekumbatia shida sana, tumemkumbatia mama, kumbe mama ni mchawi. Tumekumbatia kanisa, kumbe ni kanisa la kichawi. Umemkumbatia baby sana, umemkumbatia, kumbe yule baby ako na roho ya Yezebeli. Piga hiyo roho, imwache baby. Kama ni wako atabaki na wewe, na kama sio wako ataenda. After all, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Nataka tuingie kwenye maombi, tupige roho ya Yezebeli. Ni roho inayotenda kazi ndani ya wana wa kuasi.